Nikiwa na furaha chini ya sakafu ya moyo wangu, Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu, leo nimetua mitaa ya Sinza kwa Remi, katikati ya Sinza, wanasema Sinza kwa wajanja. Ukifika kituoni pale utakuta bango limeandikwa Lantana Hotel. Ukisogea mbele kidogo, mtaa wa Horohoro ndio jengo hili lilipo. Ni eneo ambalo linatengeneza vyakula vile vya kimataifa, vyakula vya makabila, halikadhalika vyakula vya ubunifu. Sande pamoja na timu yangu Fredi mwana wa Mbepo, halikadhalika mpiga picha wetu ndio huyo Sostenes Sogenda, yeye kwa upande wa injinia wa sauti. Tutakwenda ndani kukutana na wataalamu kutoka Lantana Hotel and Spa. Twende ndani tushuhudie mazuri ambayo yako hapa. Wanasema baada ya kazi ngumu ya kutafuta pesa na kisirani cha kufokewa na boss, unahitaji sehemu tulivu ya kujipatia msosi, sehemu iliyokuwa tulivu yenye misosi mbalimbali. Hapa ndio Lantana. Jamani, mimi kipaji changu pamoja na kuimba, lakini pia ni kuwaletea yaliyokuwa bora. Mzee wa Kishimundu, niko ndani ya nyumba, nimesha karibisha kule nje, watu wanajua niko wapi, Lantana, au sio? Tuambie, manake nimefika kwenye menyu yenu nikaona kuna chakula fulani cha ubunifu hiki, na mimi napenda vyakula vya ubunifu. Hii sura si ngeni, ndo mpishi wetu hapa Fides Lantana, mtaalamu kweli kweli huyu, anajua vyakula vingi sana, amejiongeza kutoka Singidani kule.
Mimi naitwa Fides.
Hivi Warangi ni Singida au Kondoa?
Kondoa. Kondoa.
Kondoa unapita unakuja Singida, si ndio? Alafu unakatiza nini pale Dodoma, ukitoka Dodoma mbele huko ukavuka mkoa wa Morogoro, ukavuka Pwani, ukaja mpaka Dar es Salaam.
Mbele sasa. Ndio.
Dar es Salaam ukaja Sinza. Wewe kweli mpambanaji, mtafutaji.
Ndio. Tunatafuta vyote.
Muhimu sana. Hakuna kulala. Kina mama siku hizi mjifunze kwa wenzenu. Chakula hiki kinaitwaje?
Ndio. Hiki kinaitwa
Nilisoma pale kwenye menu. Wameandika Lantana sijui kange.
makange, lantana kange.
Lantana kange style.
Kange style.
Nakumbuka hilo jina, Lantana kange style.
Kange style ndio.
Nikasema hii nataka nione inavyopikwa. Huyu ni kuku, ni broiler huyu. Kuku wa Kiswahili anafaa?
Ndio. Anafaa.
Labda cha muhimu ni kumchemsha mapema. Maki wagumu kidogo wale.
Inategemea na mgeni kama anahitaji.
Hakuna ni chaguo la mgeni. Huyu ni broiler jamani. Na huyu nimewachagulia nyewe kwa sababu muone uharaka wa kutengeneza kwa haraka. Kuku wa kienyeji maana uchukue muda uchemshe, mteja akija hapa akiwaambia subiri dakika 15 anaweza kusema nyingi hizo. Kwa hiyo tunakuambia unataka subiri 15 uchukue kuku wa kienyeji ambaye unamfungulia asubuhi anarudi jioni mwenyewe, ama huyu kuku wa broiler ambaye hata ukimfungulia aondoke.
Ndio.
Haya, Lantana kange style.
Ndio.
Hizi mboga mboga nimeziona kwenye makange mengi. Mchanganyiko wa hoho, carrot, kitunguu maji.
Hoho, carrot na onion.
Ndio nione. Huko kuna nini? Nimeona kama coriander, yaoni nini?
Hii ni coriander na hii ni chumvi.
Coriander anahusika huko?
Coriander tunaweza tukaweka kwenye sosi ya makange.
Okay. Na chakula hiki mara nyingi huwa kinasindikizwa na nini?
Hiki kinasindikizwa, inategemea na mteja anatakaje.
Ngoja niwaulize wateja, mnatakaje? Chips, dona, wali, ama nini, ndizi?
Rice.
Nimemwona mshikaji yule pale. Mshikaji amesema wali. Amesema wali. Najua mmesema wali. Jamani mtakula na wali sasa. Chakula pendwa au sio?
Ndio.
Wali wameshachagua wenyewe. Mimi nataka nikae kando nikuangalie wewe wakati unatengeneza ili kange Lantana kange style. Na kwenda pembeni na muacha Fides akiwa nanyi mwanzo mpaka mwisho. Lantana kange style ndio chakula pendwa kwa Watanzania.
Sasa hapa mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kuweka kuku. Tunamtumbukiza kuku wetu. Baada ya dakika kadhaa tunamgeuza kuku wetu. Kama mnavyoona kuku wetu ameshaanza kuwa tayari. Bado kidogo tu atoke. Tunageuza kuku wetu kumwangalia kama yuko tayari, kawa brown. Tunaona kuku wetu ameshakuwa tayari. Sasa tayari kwa kumtoa. Haya, sasa tunatoa hii pani yetu.
Sasa tumeweka sosi yetu ambayo ndani tumeshaweka tayari kitunguu saumu, tumeshaweka cubes tayari tushaiweka. Tunaweka na mafuta. Meshiba na harufu. Makange maana yake ni mafuta na vitunguu na mboga mboga. Tunatengeneza sosi yetu ya makange. Ikishapata moto kidogo, tunaweka mboga mboga kwa juu. Hapa sasa tunaweka viungo, tunaiunga kabisa hii sosi ambayo tumeshaanza na viungo kidogo tushaweka, sasa tunaweka na viungo vingine. Tumeweka masala, tunakuja kuweka na curry powder kidogo, tunaweka pepper kidogo ambayo ni pilipili mtama, pilipili manga tushaweka tayari. Tunaweka na soy sauce kidogo, tunaweka na vinegar kidogo, tunakoroga ili tuone sosi yetu itakuwaje. Tunaangalia sosi yetu kama iko na test. Test yetu iko sawa. Baada ya kuonja tunaweka coriander kidogo. Pia tunaweka sasa zile mboga mboga zetu ili kukamilisha hii iwe makange. Makange wengi wanapenda kuweka pilipili, ila inategemea na mteja wetu anavyoagiza. Mwingine hapendi pilipili. Hapa sosi yetu ya makange iko tayari. Tunasubiri tu mboga mboga ziive kidogo. Tunataka kuweka kuku wetu sasa kwa juu, tunaonja. Sosi iko tayari. Sasa natumbukiza kuku wetu hapa tayari kwa ajili ya kwenda kuseviwa. Tunaandaa, tunaweka kuku wetu na mboga mboga zetu. Hii inaitwa Lantana chicken.
Wanasema haina kipengele, na mimi ni shuhuda. Inawezekana mteja nikawa mimi, na mimi nashuhudia tu kange, Lantana kange staili likiwa na wali pembeni, linalembwa lembwa hapo kidogo. Wanakuambia tafuta pesa ikuzoee, na ili ikuzoee lazima uitumie, na ili uitumie lazima ule vyakula vizuri. Unaona mambo hayo bwana? Unaona mambo hayo? Anaendelea kupamba pamba tu. Kuna mapambo mengine hayo yashakamilika. Unaona bwana, unatafuta pesa alafu kula kwako kunakuwa kwa shida. Unaitafuta pesa hiyo ya nini? Bora tu ulale nyumbani, ubadilishe mawazo mengine. Lakini tafuta pesa alafu itumie pesa. Kwanza itakuzoea afu tena itumie. Na ukitaka kuishi muda mrefu kula vizuri. Ukitaka kuishi kwa shida basi uishi muda mchache, jiminye kwenye kula. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, halali, kazi halali, upate pesa, maisha mengine yasonge. Kwa wale watangazaji wa mpira nguli wanasema dakika za jioni kabisa, mzee wa Manjumati, mzee wa Kishumundu, Sande Mwana wa Temba nimekuja. Hii inavutia kweli kweli. Hii kweli niwaachie watazamaji sidhani. Hii nadhani nitakwenda nayo mimi mwenyewe ili na mimi watoto wangu wakaonje kwamba baba yuko kazini.
Ndio. Ndio.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanatazama kupitia ITV Super Brand, na hapa tuko Lantana Hotel Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam. Mwambie.
Tunawakaribisha sana.
Au sio? Short and clear, tunakaribisha sana. Tembea uonje bwana. Mwisho wa siku kama wewe tunasema kama wewe ni mchezaji wa timu ya mpira afu dakika 90 nyongeza 4 sekunde ya 89 penalty timu yako inapata. Je, utacheza ucheze? Shauri yako wewe, susia tu. Wenzako tunakula. Si hatucheze? Msicheze. Ndio.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.